Kama kaa tunakuona umedamshi.
Alhamdulillah. Kawaida.
Okay, tumeona inafanyika hii fainali ya Biko Challenge, lakini vipi kuhusiana na wewe, labda tutegemee kuona kitu kama hiki pia kupitia ngoma zako?
No. Inategemea kama nyimbo zangu wakizipokea vizuri basi na challenge nikifanya ikiwa imenivutia itajikamua na mimi nitafanya pia.
Unahisi kwa nini ngoma zako hazipokelewi vizuri?
We, ngoma zangu hazipokelewi vizuri? Una uhakika?
Umesema mwenyewe.
No, yani kusema kwamba hiyo nyimbo itakayotoka, kwa sababu kitu kinachotoka hujui, unajua kwamba watu wataipokea vipi, right? Kwa hiyo kazi yangu ikitoka ikipokelewa vizuri, basi ikija challenge itajibeba.
Okay, kwa wasanii ambao wako WCB sasa hivi, Queen Darleen ni mtu ambaye yuko kimya sana. Huu ni uongozi au mwenyewe tu umeamua kukaa kimya kwa sababu?
Hakuna mtu anaweza kuamua kwenye kazi kukaa kimya hata siku moja, ni uongozi. Yes.
Okay, kwa hiyo tutegemee kuona kitu kutoka kwa Queen Darleen huo.
Mwezi huu tu. Mwezi ukiisha usijatoa kazi, njoo nichape vibao nyumbani.
Okay, tunaomba umzungumzie kidogo Mbosso ni mtu aina gani?
Mbosso ni mstaarabu, pole, kimya, mwanamuziki mzuri.
Okay, zile rumors ambazo zilikuwa zinatambaa mtandaoni kwamba una mahusiano na Mbosso mpaka watu waka screenshot zile message kwamba Mbosso I miss you nini zile umezipata na hisi?
Yes. Kwanza kabisa mimi bwanangu hakuna mtu yote anayemjua. Wewe unamjua bwanangu?
No?
Kwa hiyo mimi hata nikitembea na wewe siku mbili tatu lazima watu watahisi bwanangu. Mimi bwanangu hajulikani na sidhani kama atakuja kumjua, labda mpaka mwenyewe niamue. Lakini bwanangu naye Mbosso, mimi mdogo wangu, nafanya naye kazi, mwanamuziki mwenzangu, tupo ofisi moja basi. Kwa sababu sitaki kuibiwa, sitaki kujitia headache ya mapenzi. Sio sijiamini, lakini kikubwa kinachotakiwa heshima. Bado hajanitolea barua, hajanioa. Mila zetu za Kiafrika sio umtangaze mwanamume kabla bado hajakuoa. Atakaponioa, tutakapokuwa kabisa tunaishi pamoja, basi kila mtu atapata nafasi ya kumjua. Lakini mapenzi sio kutambulishana mabarabarani tu, mitandaoni. Tutakapokuja tukiachana, nikimleta mwingine mtaniita mimi malaya, uongo. Lakini nikimstiri na yeye akinistiri mpaka tutakapokuja kuoana, mtakapomuona mpenzi wangu, mtajua kwamba yule alioana, lakini hata kama tumeachana tulikuwa tayari tumeshaoana. Hivyo
Okay, tumemwona Mbosso yuko Zanzibar, Lavalava pia alitoka kaenda Kenya, tumemwona Rayvanny anaenda Mayotte, Harmonize yuko Marekani, Diamond yuko Namibia. Vipi kuhusiana na Queen Darleen?
hao wote wana kazi zao bado zinafanya vizuri, unanielewa? Wanapata show. Kwa hiyo ukiona mimi nipo basi ujue bado sijapata show. Lakini utakaponiona natoka ujue tayari nitakuwa nimepata show.
Watu wanazungumzia hilo kwamba Queen Darleen sasa hivi amedrop, yani sio Queen Darleen yule ambao tunamjua zamani.
Kuongea ni kawaida kwa binadamu, kwa sababu hata mwenyewe hapo naongea kuniuliza swali kama hilo. Kwa hiyo mimi hivyo vitu vinakuwa ni kawaida, kila kitu na time yake.
Okay, labda kitu gani ambacho sisi hatukijui kuhusiana na Queen Darleen?
Mzuri, Queen Darleen ni mzuri sana. Alafu watu hawajui, unaniona eh?
Nzuri katika sekta gani?
Mapenzi. Yes.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
In there again. The overhead over the bar.